Ameenda ndani. Haya basi.
Huyo hapo Ruby.
Mimi
Ruby si huyo hapo, mmesema si yuko wapi? Watu ni waongo hii dunia hii. Ruby, mbusu kidogo basi Manara nipate kitu hapa. Eh? Mambo ni mazito bana. Wanasingizia maja. Wape kushambulia sana bana Manara bana. Eh? Bana Manara, sasa hivi habari imekaa hosi Ruby yuko wapi? Manara si huyo hapa yuko naye. Acheni uongo ndugu yangu.
Mimi sikumwitia hayo, lakini nimemwita kama mke wangu, kama mzazi mwenzangu, kama rafiki yangu, kama familia. Kwanza ni washukuru kwa niaba yake, kwa niaba ya familia yangu, lakini na kwa niaba ya rafiki zangu na ndugu zangu ambao mmeamua kuja kujumuika na vijana hawa ambao leo wanatimiza siku 100 za uwepo wao ndani ya Manara TV. Tumepita katika kipindi cha awali ambacho kina changamoto nyingi. Wengi wameniambia, Haji, unapenda sana sherehe, siku 100 unafanya sherehe. Jamani, hizi TV, hizi online, yani kwa maana industry yenyewe ya media tumeiga kutoka kwa watu wa nchi za magharibi, Marekani na Europa. Wao wana utamaduni wao wa 100 days kwenye jambo lolote lile. Hata marais wao wakifika siku 100 wanafanyiwa assessment na wakati mwingine wanafanya sherehe. Tumeona hivyo kwa Rais Biden, tumeona hivyo kwa viongozi wengine, na sasa utamaduni huo ushaingia hata kwetu. Juzi nilikuwa naangalia mwaka jana ile rais wa Zanzibar, brother yetu, kaka yetu Mheshimiwa Dr. Hussein alifanya 100 days za assessment yake na kujipongeza. Na sisi huu utamaduni kwa kuwa tumeuiga, tukaona tufanye hili jambo, tupate maoni yenu, tupate mawazo yenu, tusherehekee pamoja. Vijana hawa ni wapya katika industry, hawana umaarufu, hawajatengeneza fame yao. Mimi ningeweza kumchukua mtu yote ule, Edo Kumwembe, Oscar, yote ule, alhamdulillah zamani ya kibongo bongo, ningeweza kumchukua nikamleta kwangu, lakini nikasema hapana, nawakuza hawa kina Zuchu na wao wawe kina Edo Kumwembe wajapo. Sasa katika hali kama hiyo ni lazima uwapongeze. Nimefanya kwa ajili ya kuwapongeza wao. Online TV nyingi huku kwetu zinaonekana kama vile ni jambo online TV maana yake ni udaku, online TV maana yake ni umbea, online TV maana yake ni vitu tu vinapelekwa pelekwa. Mimi nikasema hapana, online TV ndio TV yenyewe. Nilijifunza Spain. Nilikwenda Spain, La Liga walitualika kule. Bahati mbaya sana hapa niliyokwenda nao kwenda Spain hawapo. Lakini tulipofika kule tukakuta kuna online TV inatoka Qatar. Investment yao 2020, yani mpaka pale 2020 tulipokwenda ilikuwa ni over 200 million US dollar. Online TV. Bahati nzuri nikawakuta tena mwaka jana Qatar kwenye World Cup. Wameinvest a lot, wana wafanyakazi wengi kuliko chombo chochote cha habari Afrika Mashariki, na ni online TV. Kwa sababu wao wameegemea kwamba online TV inaangaliwa na kila mtu kila wakati. Ni kweli na ofa ya kupeleka Manara TV kwenye Azam TV. Juzi nilizungumza vile na rafiki yangu Baraka, kani ofa kupeleka DStv. Lakini nikamwambia mimi ni muumini wa simu za mkononi, Ni muumini wa Kiganjani na ni muumini kwamba Kiganjani habari inafika haraka kuliko. Sisemi kwamba huku haifai, sieleweke vibaya, lakini mimi ninachoamini online TV inapeleka habari kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mimi kwanza nitaendelea kustika hapo, baadaye mbele ya safari nitakapoona ipo hoja na haja ya kupeleka Manara TV kwenye kingamuzi nitapeleka. Kwa 100 days ilikuwa za kujifunza, tumejifunza, vijana wangu wamefanya vizuri, si haba, lakini shukrani zote, kila kinachofanyika ni kwa ajili ya binti anaitwa Amina Mchuka ambaye ndio manager wa Manara TV. Katika kipindi hiki amepitia changamoto nyingi katika kazi zake, katika majukumu yake. Mojawapo kwa sababu tu Haji Manara ni mwanamume, huyu mwanamke. Haji Manara keshawahi kuoa sana, basi wakati mwingine nakera mtu anakwambia huyu ni ana mtu wake Haji. Bahati nzuri Amina ni mke wa mtu. Wakati mwingine nakera kwa sababu mke wa mtu unapomzungumza kama unamzungumza hawara tu au mtu wa pembeni inaumiza sana. Lakini ndio Tanzania yetu, ujinga ujinga ni mwingi, kwamba mwanamke akipewa fursa akaonyesha uwezo wake na vipawa vyake, yani ni kwamba lazima awe ame deal na bosi, kitu ambacho ni upumbavu. Hii kitu imenikera sana na inaniumiza kwa sababu kwanza kuna wakati sema Amina, nitamwambia Amina hebu pumzika, lakini nampumzishaje mtu ambaye ndani ya siku 100 akafanya haya? Hakuna online TV yoyote ambayo inaweza kucreate mambo ambayo mimi tumeyafanya na Manara TV. Hakuna, haipo. Nimetengeneza contents, nimeonyesha Manara TV haiko biased. Leo hapa Salam. Salam ni manager wa Nasibu Abdul, yuko pale na ndugu yangu Omi. Omi na Nasibu au na timu hiyo ya Wasafi, kiuhalisia tunazungumza fact, sio marafiki, hawana relation yote, wako pale. Sijali mimi huyo Ommy Dimpoz ni rafiki yangu, Salamu rafiki yangu, yaani mimi kwangu
Una baya. Ukifa
mambo yao hayanihusu. Yanga ndio timu yangu, lakini watu wa Simba yani wanapata full coverage kwenye Manara TV. Yaani mimi sina shida. Hamisa Mobetto mdogo wangu yule pale ana watu inawezekana matatizo nao binafsi yeye, mimi hayanihusu. Anabaki kwa rafiki yangu na watu wangu wengine wanabaki kwa paka. Na hii imefanywa chini ya usimamizi wa binti wa Kitanzania, msomi mdogo, ana akili, mke wa mtu, Amina Mchuka. Mumewe yupo hapa, mumewe yupo hapa. Labda niwaambie, mumewe hapendi kamera, hataki fame, hataki jambo lolote, lakini mumewe yupo hapa. Hebu imagine mke wa mtu unaenda kuzungumza vitu vya ovyo kwenye social media. Juzi nimeona kuna mpuuzi mmoja kaandika vitu, unawezaje kuvunja ndoa? Sasa hivi wakivunja ndoa zao wale, au na mimi Ruby akisema bwana wewe, bahati nzuri Ruby ni mwelewa. Ruby anamjua Amina, anajua mahusiano yetu ya kikazi, anamkaribisha nyumbani kwake, wanashirikiana. Na Ruby sasa hivi akitaka jambo lingine anaambia bwana, hapa ngoja nampigia Amina, Amina bwana bosi wako ananizingua kitu fulani. Hebu imagine, afu kesho mtu aenda kuandika upuzi. Ah, sasa hivi unaenda kuandika Ruby hayupo, kaondoka. Ruby huyu hapa.
Alikuwa kwenye private jet.
Sasa kwa mfano ngoja akiondoka wewe nakukera nini?
Karudi na private jet tunajua.
Kwani mimi Ruby mwisho wa siku atakufa au mimi nitakufa? Lazima tutaachana tu. Hatutakaa milele. Of course, Baba Levo. Mimi nitakaa na Ruby milele.
Hiyo kweli.
Si lazima nitakufa, huyu atakufa.
Kweli baba.
Sasa watu wetu hawa muelewe.
Mataira wa sasa hivi hawavui nguo.
Mimi niwapongeze vijana wangu Upuju na timu yako. So far 100 days mmetufikisha mahali ambapo tunajivunia. Mimi nitaendelea kukaa mbali na muamini Amina namna anavyofanya kazi, na waamini vijana. Kwanza ile creativity iko kwenye damu. Ningeweza, narudia, ningeweza mimi, hakuna mtangazaji yoyote ambaye ningemtaka Ningeshindwa kumchukua mkubwa kabisa, sababu nayo hela hiyo nayo hiyo, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nasikia Oscar anabembeleza sana Oscar.
Edo anataka leo kesho kuja Manara TV. Rafiki yangu ule Oscar wakati anatoka kwenye kile kituo kingine alikuwa Marekani. Naomba simu, nikampigia simu, nikamwambia sikiza kwambie. Bana, nataka nimeambiwa Nasibu kanipigia simu, lakini mimi hamu yangu nataka nije unipe nafasi ya kumanage radio yako nisaidiane na Amina. Oscar, uje hapa useme kama kataka. Yaani mimi mshahara wa kumlipa mtu milioni 10, 15, alhamdulillah napata.
Na message Kakiri bana. Unayo?
Na lakini sasa kwa sababu Nasibu rafiki yangu, nawezaje kumchukua mtu kutoka kwake?
Badala.
Ni sasa Nasibu leo hawezi kumchukua mtu kutoka kwangu, hawezi. Kwa sababu ya mahusiano.
Asante kwa Baba Levo. Baba Levo ana umuhimu
Salamu hawezi kumchukua mtu kutoka Manara TV kumpeleka Mjini FM, hawezi.
Ana hizo hela.
Kwanza hela hana first, lakini la pili hawezi kibinadamu, kiudugu. Kwa hiyo lakini niwaombe vijana wangu, hizi sifa tunazowapa zisiwavimbishe kichwa.
Eti kwanza hela.
kweli kabisa.
Hamjafika kokote, wala nyinyi hamsishindane na chombo chochote cha habari. Wenzenu wameanza, wamewatangulia, wanajua vitu vingi kuliko nyinyi. Lakini kubwa, msitafute magomvi na taasisi yoyote. Kila taasisi ipeni haki.
Yanga ikifa kiume imekufa kiume.
Yanga imefungwa, andikeni imefungwa tu, hakuna excuse hapo. Simba imeshinda, andikeni imeshinda tu. Msiniangalie usoni wakati mnaandika stori zenu, angalieni ethics, professionalism. Yaani msimwangalie Haji msimamo wake uko vipi.
Haji yuko juu ya.